Lakini hakuna mtu ambaye ni substitute ya mwenzake. Ndio maana watu wawili wakikutana ambao wote hawaelewi vizuri kuhusiana na maono yao, there's a problem. Hapo tatizo litaanza kuzaliwa. Na hapo sasa inatutengezea aina saba za wanaume kwenye familia inapofika kwenye swala la fedha. Aina saba za wanaume inapofika kwenye swala zima la fedha. Ya kwanza ni ile aina ambayo mnakuwa na fedha lakini hufurahii maisha ndani ya nyumba. Yaani mtu wa nje akikuangalia, familia yenu ina pesa, pengine hata ina magari, kazi nzuri na biashara nzuri, lakini mwanamke she doesn't enjoy kabisa utajiri wa familia yake, hafurahii kabisa. Inawezekana wanaofurahia ni ndugu, inawezekana wanaofurahia ni marafiki, lakini yeye kama yeye, na hizi familia zipo nyingi sana. Kuna watu ambao wako kwenye ndoa, waume zao wako well off, lakini wao wenyewe hawareflect kabisa muonekano wa utajiri au fedha zinazopatikana ndani ya familia. Namba mbili ni wale ambao wana waume ambao wana fedha, lakini huwa tunaita ni unwise husbands, unwise and evil men. Yaani wana pesa ndani ya ndoa zao, wana uchumi ndani ya familia zao, lakini wameolewa na watu ambao kwanza hawana hekima kabisa, pili ni evil people. Ukifuatilia unakuta ni watu wanafanya biashara za magendo, wanatapeli watu, wanaua watu, wanatumia sacrifice kwa waganga. Na mtu mmoja alikuwepo kwenye Biblia anaitwa Nabali. Nabali alikuwa mume wa Abigail. Ukifuatilia utagundua Nabali alikuwa ni tajiri, lakini tajiri ambaye alikuwa hana hekima na ni tajiri ambaye alikuwa haeleweki hata utajiri wake umepatikanaje. Na wako wanawake wengi ambao wameingia kwenye aina hii ya wanaume bila kujua hizo mali zimepatikanaje, alafu wao wakajikuta ni moja ya sacrifice ambayo inahitajika itolewe ili mali ziendelee kuwepo ndani ya familia. Watatu, wako wanaume au waume ambao ni God fearing, wacha Mungu, caring na supportive. Wanamcha Mungu, wanajali familia na wake zao, na wanasupport maisha ya wake zao. Mfano wake utamwona mtu anaitwa Elkana. Elkana alikuwa ameoa wake wawili, Hana na Penina. Na Biblia inasema Hana hakuwa na uzao, lakini Elkana alikuwa very supportive. Inasema alikuwa anampa sadaka mara mbili ya kile alichokuwa anampa Penina. Kwa alikuwa anatumia fedha zake kumpatia. Lakini pia alikuwa kila mwaka anaenda Shilo kutoa sacrifice. Kwa kuna watu wako kwenye ndoa na wanaume wa namna hiyo. Shida tu ni kwamba anamsaidia kwenye tatizo lake, lakini amjengei mfumo wa kiuchumi wa kumtoa kwenye changamoto yake. Kwa unaweza ukawa naye wa namna hiyo. Mcha Mungu hana shida, anamcha Mungu vizuri, anaomba, anakusupport, lakini anachokusupport sio kukujengea kitu fulani, anakusupport tu ufeel comfortable kwenye maisha ambayo unaishi. Namba 4, wako watu au wanaume ambao anataka uache kila kitu na ufuatishe yeye anachokitaka, umsupport yeye anachokitaka. Acha kila kitu. Kama kukuhamisha mji atakuhamisha. Kama kukuachisha kazi atakuachisha. Ukiangalia mfano wa Naomi na Elimelech, kusoma kitabu cha Ruth, unamkuta huyo mtu anaitwa Elimelech. Akamhamisha Naomi mji, akampeleka mji mwingine kabisa, akaenda kujiestablish kule. Alafu bahati mbaya sana katika kila alichokuwa anakifanya Naomi hakuweza kukiendeleza baada ya mume wake kufariki. Kwa wako wanaume ambao unaweza ukawa nao na wengine pengine umeshakutana nao, amesema acha kila kitu tufanye hiki cha kwangu, acha kila kitu tusimamie hiki. Sio jambo baya, lakini nataka nikueleze kwamba sio wote ambao mwisho wa siku watakutengenezea system ambayo itakusaidia hata wao wakati hawapo. Wengine wakiondoka na kile walichokuwa wanafanya pamoja na wewe kinaondoka pamoja nao. Tutakuja kuona baadaye baadhi ya hizo changamoto. Tano, wako watu ambao au wanaume ambao anakuruhusu na kukusapoti unachotaka kufanya hata kama hakifanani na kitu ambacho yeye anakifanya. Wanakuruhusu. Kwa hiyo unataka chochote unachotaka, anakuambia wewe niambie tu wazo lako ni nini, mimi nitakusupport. Hana shida.
Na hiyo kitu, na atakusapoti, atasimama na wewe. Mfano mmoja wapo, kuna kati ya wanawake waliokuwa wanamsaidia Yesu kumpatia fedha na mali, alikuwepo mmoja anaitwa Yohana mke wa Kuza. Kuza alikuwa ni mwanasheria, ungesema administrator wa mfalme Herode. Kwa imagine Yesu ambaye hapendwi na serikali, lakini mke wa mwanasheria wa mfalme wa hiyo nchi anaenda kwenye huduma ya Yesu na bado anatumika bila tatizo. Maana wako wanaume wa namna hiyo ambao it doesn't matter what you are doing. Yeye anasema kama ndio umechagua, it's okay. Mimi nakuruhusu uende ukafanye. Namba 6, wako wanaume ambao mume ni tajiri ila mke hana sauti. Mume ana pesa ila mwanamke hana sauti kwenye ile nyumba, hana sauti kwenye hiyo ndoa. Maana yake huyo mwanamke anaweza akapendeza, akavaa vizuri, akanunuliwa hata na gari, lakini hawezi kuzungumza sauti yake ika make difference kwenye mazungumzo. Ukiangalia mfano wa hii unamkuta mtu anaitwa Vashti, ambaye sana sana mfalme alimpenda Vashti kwa sababu ya urembo wake. Kuna wanaume ambao wanaoa kwa sababu ya mapambo. Yaani huyu ameolewa tu kwa sababu anasema, mke wangu ni mzuri sana. Yaani kinachompeleka pale is just that. Lakini hashirikishi kwenye jambo lolote linalohusiana na biashara, akushirikishi kwenye maamuzi yoyote, ila kila unachotaka yeye atakuprovidea. Na ya mwisho, wa mwisho, wako wanaume ambao anajenga heshima na anainuka kiuchumi, lakini siku akiondoka na kile kitu kimeondoka na yeye. Na hii ni tragedy pia ya wanawake wengi sana. Yaani mwanamke anajitoa kwa ajili ya kufanya kitu na mume wake, akifikiri anajenga future yake, afu kinachotokea baada ya mume bahati mbaya, kwa mfano amefariki, unakuta kila walichokijenga pamoja mwanamke hawezi kukipata, hana namna ya kukimaintain, hana namna ya kukiendesha, anarudi ground zero, anaanza upya kabisa. Sasa naomba tusome kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Kuna habari pale ambayo nataka tuitumie kama case study ili nikuonyeshe masomo 10 ambayo unatakiwa ujifunze mapema kabisa kuhusiana na fedha ndani ya ndoa. Ukichelewa kujifunza haya masomo yanaweza yakakugharimu sana hapo baadaye. Biblia inasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akasema, mtumishi wako mume wangu amekufa. Sikiliza, huyu aliyekufa alikuwa ni mtumishi, na Biblia inatuambia alikuwa ni nabii. Kwa hiyo hakuna mjadala kwamba huyu mtu alikuwa ni mcha Mungu na ni mtu anayemtumikia Mungu. Hakuna mjadala hilo jambo. Lakini anasema, nao unajua kwamba mtumishi wako alikuwa mcha Bwana na aliyemwia, manake anayemdai, amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Namba 2, Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie una kitu gani nyumbani kwako? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Imagine mtumishi amekufa, hajaacha urithi wa kitu chochote isipokuwa chupa ya mafuta ndani ya nyumba. Kwa maana yake kumtumikia Mungu au kumcha Mungu is not an excuse ya kwamba hutakuwa maskini. Unaweza ukamtumikia Mungu vizuri kabisa na still ukawa maskini, kwa sababu principle za kwenda mbinguni na kufanikiwa kiuchumi ni principle mbili tofauti. Mstari wa 4 anasema, mstari wa 3 anasema, akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu wala usitake vichache. Na maana hata vyombo ilikuwa ni issue ndani ya nyumba yake. Namba 4, kisha uingie ndani ukajifungie mlango wewe na wanao, ukavimine mafuta vyombo vile vyote na vilivyojaa ukavitenge. Namba 5, basi akamwacha akajifungia mlango yeye na wanawe, hao wakamletea vile vyombo na yeye akamimina. 6, ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia hakuna tena chombo, mafuta akakoma. Sikiliza mstari wa 7. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya. Anaanza kumfundisha principle ambayo mume wake aliviolate. Alichokuwa anamwambia, mume wako alikurithisha watoto lakini hakukurithisha mfumo wa biashara wa kutengeneza pesa. Maana yake alivyoondoka, aliondoka na namna anavyotengeneza pesa. Kisha akamwambia, enenda ukayauze mafuta haya, ulilipe deni lako na yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Maana yake anachomwambia ni kwamba solution ni kuwa na mfumo wa kifamilia wa kutengeneza fedha.
Ndio maana moja ya kitu cha muhimu sana kwenye maisha ni kuwa na kitu kinaitwa family business. Na nataka nikupe assignment. Fuatilia biashara zote kubwa unazozijua hapa duniani. Tusiende duniani, tuje Tanzania, ambazo unazijua ni family business. Nitajie nani unamfahamu ni tajiri hapa Tanzania? Bakhresa is a family business. Mwingine? Mohamed Dewji, family business. Rostam, family business. They understand the principle. Wanajua kanuni kwamba uchumi wa familia haujashikiliwa na baba. Uchumi wa familia umeshikiliwa kwenye mfumo wa kutengeneza pesa wa kifamilia.